Yes, na hii ndio stage ambayo tunatumia watumishi wa Mungu kadha wa kadha kwa ajili ya kuwahudumia watu waliofika hapa kiroho siku hii ya leo. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea na tuko kwenye final stage kwa ajili ya kuanza ibada yetu siku hii ya leo tarehe 20 Jumamosi fulani tulivu hapa Zanzibar. Na kama unavyoona pia tu kuna dada hapa naye anafanya fanya usafi. Shalom.
Shalom.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glad Palvin.
Glad Palvin, unatokea wapi?
Natokea Tanzania Bara.
Tanzania Bara. Kutoka Tanzania Bara mpaka kufika hapa Zanzibar, nini hasa kimekuvutia mpaka umeweza kwenda kufanya safari hiyo ndefu kiasi hicho?
Ni huduma tu na ninamfurahia sana mtumishi wa Mungu kwa na huduma yake naipenda. Kwa hiyo kilichonifanya mpaka nimefika hapa, sitaki kukosa hii baraka. Ndio.
Okay. Na nini hasa unachokuambia vijana ambao labda walizani labda safari hii inaweza ikawa ni ndefu sana kwao pia?
Wala hata ninawatia tu moyo, bado hawajachelewa. Tunawakaribisha sana waje wajumuike pamoja na sisi, wajumuike pamoja na mtumishi, hakika hawatatoka kama walivyokuja.
Okay.
Yes.
Na ni tukio gani labda ambalo kubwa sana ulilipitia kwenye maisha kiasi kwamba unaona hizi ibada kwa kweli zina umuhimu sana?
Ni change of character. Mimi sikuwa hivi.
Ulikuwaje?
Nilikuwa tu mtoto wa ovyo.
Ovyo kimaanisha?
Nilikuwa simjui Mungu, nilikuwa na matendo ambayo sio mazuri, lakini kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Tony, kwa kweli tabia zangu zimebadilika, hadi wazazi wangu wananifurahia, ndugu zangu wananifurahia, nimemjua Mungu kwa viwango ambavyo yani ni vya ajabu sana. Kwa hiyo kikubwa ni change of character.
Okay.
Yeah.
Yes, mara karibu sana. Hope so utaenjoy sana, lakini ukimaliza ibada usisahau kwenda kupata urojo Forodhani pale.
Sawa sawa, karibu sana na nyie.
Asante sana, karibu sana. Yes, bana, hii ndio stage preparation ambayo inaendelea kama ulivyosikia, ibada hii inaanza saa 1 kamili usiku wa leo Jumamosi tarehe 20 hapa hapa Zanzibar. Mimi naitwa Peter Sawe, nyuma kamera kwa Msomali Kid. Tuko hapa kuhakikisha tunakupa updates zote anzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Barikiwe mtumishi wa Mungu, zidi kufuatilia Pazia TV, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. Mimi napatikana kama MC Peter Sawe. Chao chao.